Tuje kwenye jinsi imani inavyotumika kuushinda ulimwengu. Hapa ndipo mahali pa muhimu sana. Jinsi imani inavyotumika kuushinda ulimwengu. Kwanza, imani ni silaha ya kinga. Imani yetu ni silaha ya kinga. Katika silaha za Mungu ambazo huwa tunatakiwa kuzivaa wakati wote ili tuweze kushinda, imani ni silaha ya kinga. Katika Efeso 6:16 imeandikwa, zaidi ya yote mkiitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Yule mwovu ambaye ameiteka dunia yote, ana mishale anayotupa ambayo nimeikwisha kuitaja kwenye zile silaha za vishawishi vya tamaa au matishio ya mateso na kifo. Hizo zote ni silaha. Zinapotupwa, imani yetu inazidhibiti hizo silaha, hazipenyi zikaingia katika roho zetu na katika nafsi zetu. Sijui niwekeje hii, kwa sababu kama kiroho chako hakijafikia ninachokwenda kukisema unaweza usielewe, lakini uliyekwisha kufikia hapo utanielewa. Unapokuwa uko rohoni kweli kweli, umejaa roho, kinapokuja kishawishi au tishio, ile hisia ya ndani ya roho yako inakuwa na nguvu ya udhibiti wa kupinga kishawishi au tishio kwa namna ambayo hubabaiki na unahisi ujasiri wa kukataa hata kama kishawishi hicho kinavutia sana. Huko ndani nguvu ya udhibiti wa kupinga na kukataa inakuwa halisi ndani yako, na unakuwa na ujasiri ambao unakufanya upinge, ushindane na kushinda kishawishi hicho kama uko rohoni. Mfano, hasira. Kuna watu wana hasira za mkizi, yaani kitu kikitokea kinachoudhi, BP inapanda, mtu anatetemeka kwa hasira tu. Sasa shetani huwa anapiga mishale katika maeneo ambayo kuna udhaifu fulani wa kitabia. Hatupi mishale ovyo ovyo. Anajua udhaifu wako uko wapi. Anajua ni mahali gani akigusa utaumia au utavutika. Kama unapenda pesa sana, atakuja kwenye maeneo hayo kukupa dili haramu. Alafu utafikiria, ambia nichukue nisichukue. Anakwambia chukua tu, si utatubu baadaye. Sasa katika mazingira hayo, kama uko rohoni, hata ya kusema tu utatubu baadaye, hilo wazo unalipinga kwamba sihitaji kutubu kwa sababu sihitaji kutenda dhambi hiyo. Hiyo dili kwangu ni haramu.
Mungu ninayemtumikia atafungua dili halali kwa wakati wake. Ni mshale huo. Hapo kinachokufanya ukatae ni imani. Hiyo ndio imani iushindao ulimwengu. Huogopi mtu, huogopi mazingira. Imani yako inakufanya ukatae kwa sababu hutaki kumuudhi Mungu. Kwa hiyo imani ni silaha ya kinga. Mambo mengi unaweza ukapanga vizuri na ukawa na hakika kwamba yatanyooka, lakini hapo katikati njiani ukatokea mzengwe kabisa, tena ambao hutarajii kwamba ungetokea, ambao unakuweka kwenye mtego, na mtego huo unauona ili ucompromise imani yako. Ukiwa rohoni, imani inasimama, inasema usithubutu, kataa. Na utakataa na utasikia raha ya kukataa. Wanaokuzunguka watakuona bwege, juha, jinga. Wewe utakufa maskini. Mwambie wote wanakufa, maskini na tajiri wote wanakufa. Hakuna anayeishi milele. Kama nitakufa maskini, hata tajiri atakufa, na wote tutaingia kaburini mita 6 na kaniki. Ingawa kuna matajiri wanaingia kaburini wamevaa mikufu ya dhahabu na kila kitu. Sasa mimi simlaumu anayezikwa na washangaa wanaomzika. Hayo wanayafanyaga huko nje huko. Ukiyafanya hapa Dar es Salaam wanakwenda kuchimba hilo kaburi usiku huo huo. Wanamvua marehemu. Labda mlijenga, hata mkilijenga kwa sementi watalibomoa. Nachozungumza ni nini hapa? Kushinda jaribu la kishawishi cha anasa, utajiri, na wakati ni mhitaji. Kwa sababu pia unaweza ukakataa kwa sababu huna shida sana. Ukiwa na njaa kali, neno njaa kali maana yake ni kwamba umeishiwa na huna mahali unapotarajia utapata. Katika mazingira hayo shetani anakuja na kuambia, sasa hiyo imani yako ndio inayokusumbua. Mbona fursa hii ipo, fursa hii ipo. Yaani anakuletea fursa zake. Ukikataa, una mahitaji unayoyaita ya lazima. Mahitaji ya lazima sana: chakula, kodi, na hasa kama umepanga kwenye kodi, mwenye nyumba ni mkali. Kuna wenye nyumba wakali wewe kwenye kudai kodi, na wengine humo humo ndani. Unamdai mpangaji kama vile ni mtumwa wako. Umepitisha siku, lete kodi nataka. Anasema unajua sijalipwa, nilitarajia, sijui mambo hayo. Au ondoka, natoa vyombo nje. Alafu inakuja simu ya askofu. Ah, baba askofu, Bwana asifiwe sana.
Amen. Namshukuru Mungu. Huku ulikuwa unamtukana mpangaji wako. Naweza unaendeleaje? Ah, mambo ni mazuri tu, baraka. Kumbe unakuwa balaa kwa mpangaji wako. Sina maana kwamba mikataba isiheshimiwe, hapana. Lakini kuna uungwana. Huyo mtu ana heshima zake. Yuko hapo mpaka anakuwa hapo. Kuna mahali anapotoka na matarajio yake, ana ndoto zake. Sasa wewe ukimburuza na kumharibu, unampotezea hata amani ya kutafuta hata hiyo kodi. Najua mnaodaiwa kodi hapa mnajisikia vizuri kwamba endelea askofu, na hasa ikitokea kama anayekudai yumo humu ndani pia, mwambie askofu, huyu umefunuliwa na Roho kabisa, endelea. Haki lazima itendeke pande zote mbili. Maana yangu kubwa ni kwamba unapokuwa uko kwenye kona ya mahitaji, shetani ndipo anapokuja kujibu mahitaji yako ili umsujudie. Kwa hiyo imani iushindayo ulimwengu ni kinga dhidi ya mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Tuje kwenye sehemu ya pili ya jinsi imani inavyotumika kuushinda ulimwengu. Imani huushinda ulimwengu kwa upanga wa Roho. Imani huushinda ulimwengu kwa upanga wa Roho. Waefeso 6:17 inasema, tena ipokeeni chapeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Imani si kwamba inakupa uwezo wa kukataa vishawishi na vitisho, lakini imani inakupa ujasiri wa kutumia silaha ya neno la Mungu dhidi ya upinzani, dhidi ya matishio unayokabiliana nayo. Wakati mwingine si kwamba utasema kwa sauti neno la Mungu kama Yesu alivyokuwa anamjibu shetani, imeandikwa. Ikiwa neno la Mungu limekaa kwa wingi ndani yako, wakati vishawishi vinapokuja au matishio yanapokuja, ile akiba ya neno la Mungu iliyoko ndani yako, sehemu ya neno hilo linalohusiana na mazingira unayopambana nayo, neno linakuja katika ufahamu wako, na ukisha kuliona hilo neno linavyosema, ndio sasa unakuwa ndio mtazamo wako. Umenielewa hapo? Umenielewa? Ngoja nirudie taratibu hapo. Uko kwenye jaribu na rohoni imani inakataa, inapingana na hali hiyo. Lakini kupingana huko kukichukua muda mrefu, inabidi imani itumie silaha nyingine ya kuhuisha neno la Mungu ambalo likija katika fahamu zako linakupa majibu ya namna ya kushughulikia jaribu hilo. Linaweza likaja katika mfumo wa ahadi ya neno la Mungu, linasema usipofanya hivi utafanikiwa hivi. Neno la Mungu linakuja. Na usipokubali hivi Utakuwa hivi. Kwa mfano linakuja neno kwamba wenye dhambi wakikushawishi wewe usikubali. Wakati huo unashawishiwa na wenye dhambi. Neno linakuja kabisa katika nguvu ya ufunuo. Wakati huo sio kama kukumbuka maandiko, linakuja katika nguvu ya ufunuo. Unasikia sauti yake inasema, wenye dhambi wakikushawishi wewe usikubali. Ukishalisikia hilo neno limekuja, na hata ukilisema, tayari nguvu ya kushinda imani hiyo inatumia neno hilo, unashinda jaribu hilo, unashinda kishawishi hicho, au kama ni tishio, unashinda tishio hilo kupitia upanga wa Roho. Na tatu ambayo itakuwa nahitimisha ni imani huushinda ulimwengu kwa kuomba kwa Roho. Imani huushinda ulimwengu kwa kuomba kwa Roho. Waefeso 6:18 ni mstari maarufu ambao huwa tunausoma na tutausoma sana tu. Anasema, kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote. Kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho. Wiki ya mwezi uliopita tulikuwa na mfungo wa siku 5 ambapo tulikutana hapa saa 11, tukawa na dakika 10-20 za neno na kuomba katika Roho na kumega mkate kwa siku 5. Ni jambo ambalo lilikuwa la kihistoria, na hata tukaazimia kwamba zoezi hilo litaendelea kila wiki ya mwisho wa mwezi. Lakini huo ni utaratibu na mkakati wa kuifanya imani yako ili ishinde ulimwengu. Lazima uwe umejizatiti katika zoezi la kuomba katika Roho. Ndio maana tunahimiza sana kila mtu anayeokoka kwa mara ya kwanza, kati ya mambo anayotakiwa kuyafanya au kuhakikisha kwamba anayatimiza na huduma zetu zinatimia kwa mtu huyo, mojawapo ni kujazwa Roho Mtakatifu. Na baada ya kujazwa Roho Mtakatifu aingie katika darasa la neno la Kristo ambalo litakuwa ni silaha ndani yake ya kuushinda ulimwengu. Watu hawaendelei katika imani si kwa sababu hawataki, ni kwa sababu hawana nguvu za kusimama katika imani, kwa sababu hawaombi kwa Roho. Kuomba kwa Roho ni kule kuomba kwa karama ya kunena kwa lugha. Ninajua kwamba kuna nadharia tofauti za tafsiri hiyo, lakini wale ambao wamekuwepo hapa kwa muda ni mashahidi kwamba pale tunapoomba pamoja kwa kunena kwa lugha, kuna kitu kinafanyika katika roho zetu, na hicho kitu kikifanyika mara kwa mara, kuna viwango vya nguvu za Roho vinaongezeka ndani yetu. Na viwango hivyo, tunapokuwa mtaani, tunapokuwa kwenye mazingira yetu ya kila siku ya kutafuta maisha, mishale ya adui wa ulimwengu ambao ni ulimwengu huu inapokuja kwetu, inakuta tuna kinga ya imani ambayo imejikita katika nguvu za Roho aliyejaa ndani yetu, na tunashinda toka Jumatatu, Jumanne, Jumatano mpaka tunapokuja Jumapili, tunaingia tukiwa na ushuhuda wa kushinda na sio wa kushindwa. Sasa ndio maana hata katika utaratibu wa ibada zetu, kilele cha ibada ni kuomba katika Roho. Na tunapoomba katika Roho, haijalishi hata kama ni dakika 10, 15, katika wingi wetu tukisha kuomba katika Roho, kuna kitu kinafanyika. Roho Mtakatifu hapotezi dakika anayopewa, huwa anafanya. Na kwa taarifa wengine, na survive hapa, hata mimi na survive katika imani kwa sababu natoa kipaumbele cha kuomba katika Roho. Si kwamba sikutani na changamoto tena za kwangu ninaweza zikawa kubwa kuliko za kwako kabisa, lakini kitu gani kinanifanya nisimame na kuzungumza kwa ujasiri mambo ya Mungu? Ni kwa sababu nimejaa Roho. Nimejaa Roho. Sio kama nimejaa Roho tu. Roho Mtakatifu ni rafiki yangu. Rafiki yangu. Yaani ule urafiki wangu na Roho Mtakatifu unanipa raha. Hata kama niko kwenye maumivu ya kimwili, lakini huku ndani nimejaa raha, amani, furaha, upendo wa Mungu. Na kwa sababu hiyo ninasikia ni mshindi, na ushindi unanipa raha. Yako maeneo ambayo shetani huwa namkoga, namwambia, umeona hiyo? Hujaniweza bado. Unajua sababu? Aliye ndani yangu ni mkuu kuliko wewe. Kuna wakati wa kumpasha shetani habari zake. Sasa simpashi tu kwa kumkomoa kwa maneno yangu, upanga wa Roho. Natumia upanga wa Roho. Unajua shetani, unajua unakoelekea, si unajua? Mimi nimeandikwa mbinguni, wewe umeandikiwa jehanamu. Utaungua. Ule sio moto, ni ziwa la moto umeandaliwa. Kama ulifikiri nitakwenda huko, siji. Lakini wewe kwenda utakwenda. Sasa unaamua tu kumuudhi shetani. Hayo nayo ni jaribu, nao nibabaisha nayo, ni mchezo tu. Huyu naye muamini Yesu Kristo alikubamiza kule kuzimu. Umesahau? Sasa huyo ndiye nayetumika kwa ajili yake. Tafuta njia nyingine, hii imeshindwa. Kwa hili sifanyi, huko siendi, sikubali. Na hapo sijakemea bado, kwa sababu hata ukikemea si kwamba anaenda. Shetani humkemea akaenda. Unamkemea kwa jina la Yesu ili silaha zake zidhoofike, ziwe batili. Anasema kila silaha itakayo inuka dhidi yako haitafanya nini?
Haitafanikiwa. Kwa hiyo kuna wakati wa kumpasha. Zamani wakati nimeokoka kama na miezi 7 hivi, nitamalizia hapo. Usije ukafanya hicho kitu kwa sababu wewe sio mimi, na usiigize. Mimi ulikuwa ni ufunuo. Niliamua kumwandikia barua shetani. Nilimwandikiaje barua? Nilichukua maandiko yote kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo yanayomhusu shetani alivyoingilia mpango wa Mungu kuharibu na jinsi Mungu alivyopangua mpango huo, Mungu akashinda. Kwa hiyo nikachukua maandiko hayo yote nikaandika, zilikuwa sawa kama kurasa 8 hivi. Baada ya kuandika nikajipanga sasa kwenda kusoma huo waraka, kwa sababu nilikuwa na mikesha yangu binafsi naifanya usiku. Kwa hiyo nikahakikisha kwamba zile saa nilizoingiza kwenye hicho kiukumbi hicho hakuna mtu atakayetokea, maanake wangenishangaa, kwa sababu nitaka niisome kwa sauti. Na kweli nilianza kuisoma. Nilipoandika huko chini nikasema, kwa shetani, kopi kwa Bwana wangu Yesu Kristo, apate kopi. Sasa utasema ulikuwa na akili gani? Hivyo hivyo nilisoma hiyo barua. Wakati naendelea kuisoma sikumbuki kama niliimaliza, lakini wakati naisoma sikumbuki kama nilikuwa katika roho au katika mwili, lakini miguu ilitoka sakafuni na nikajua kwamba ujumbe umefika. Kuanzia hapo lile gereza alilokuwa ameniweka likafikia mwisho, nikatoka kwenye gereza hilo la kimazingira na sikurudi tena katika mazingira kama yale mpaka leo. Sasa Jumapili ijayo somo hili litaendelea, ambapo nitaeleza sasa kwa mifano ya kimaandiko jinsi imani yetu inavyoushinda ulimwengu. Unahitaji maarifa haya kwa sababu tunakoelekea itakuwa ni ana kwa ana na adui. Hakuna atakayepitwa. Ni vizuri ukajipanga. Na kama uko hapa hujaokoka, tafadhali tafadhali leo hii mpe Bwana Yesu maisha yako. Hauko salama, na hasa baada ya kuyasikia niliyohubiri. Shetani atakunyonga ili usifanikiwe kumponyoka uje katika ufalme ambao hawezi kukushinda. Tukiwa katika ufalme wa Mungu, shetani hawezi, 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 hata kama ana karama ya kutokata tamaa, lakini hawezi kutushinda kwa sababu Yesu Kristo amekwisha kutuombea ulinzi dhidi ya yule mwovu kama tulivyosoma. Lakini hata pale anapotupa mishale yake, ile mishale, imani tulionayo katika Yesu Kristo, tukiomba katika Roho inahuishwa, inatusaidia kukataa na kupinga na kushinda. Na zoezi hilo ni la kudumu, sio la msimu. Na tunakokwenda mashambulizi yataongezeka, kwa sababu umeanza kuwa macho katika mambo ya roho, umebadili mtazamo katika mambo ya udhaifu.
Unatafuta kuishi maisha ya ushindi mbele za Mungu. Shetani naye hataki ufaulu katika eneo hilo. Kwa hiyo kutakuwepo na mashambulizi ya ana kwa ana. Unahitaji kuwa na maarifa ya silaha za Mungu.